Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Shukrani sana.
Umejivalisha mwenyewe juu mpaka chini au inakuwaje?
Juu mpaka chini waga najizingatia mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe kabisa.
Mimi mwenyewe kabisa yani.
Niambie slogan yako wewe kama wewe, ukitoa slogan ya mwananchi, slogan yako wewe kama wewe siku hii ya leo.
Siku hii ya leo kwa slogan ya kwangu mimi mwenyewe ambayo inatumika mara kwa mara, official nguvu ya umma, kijana wa makamo.
Usiniambie.
Yes, ndo mimi.
Oh, uzi wako kwenye 1 na 10 unaupa namba ngapi?
Kwenye 1 na 10 naupa namba 3.
Mbona
Hiyo ni furaha mojawapo ya wananchi kwa sababu wanajua wanachoenda kukitarajia au wanajua wanachoenda kukipata kwa siku ya leo.
Kweli?
Huo ndio uhakika.
Hatari, leo ni hatari. Yaani kama sio tatu ni nne au tatu.
Ni mwendo wa tatu, ni tatu tu. Ni tatu tu zinatosha.
Yaani tatu. Gamondi asifanye masiara. DGDR. Yao Kwasi. Baka. Dickson Job. Kule aitwa Boka.
Sita Aucho.
Lakini kuna Debora
Achana Debora ana mimba nasikia.
Acha Debora. Sasa Debora kabla hajafika hapa, yani atazunguka hapa katikati.
Debora ana mimba, tumo kama la kwangu, tumo kama la kwangu. Debora ana mimba. Nasikia za chini chini.
za chini chini.
Sina uhakika.
Na Debora uwezo wa kuzunguka kutoka kule kwa Aucho mpaka kuja hapa kukutana na kina Baka, wakina nani atautolea wapi?
Aupate wapi?
Lakini
Ule mziki wote wa Debora anaumaliza Aucho peke yake bila ya mtu yeyote, peke yake anaumaliza.
Sawa, lakini Aziz Ki bwana ameshategwa design fulani na Hamisa. Mna uhakika leo? Mna uhakika?
Hakuna. Mtu akipewa chakula cha mwili anakuwa very strong.
Aziz Ki
Wewe una boyfriend, ukimpa anakuoja asubuhi.
Mna uhakika yuko Anakuwa strong sasa.
Yuko strong as the key.
Lakini kwa michezo wanashauri kwamba haitakiwi.
Of course, so haitakiwi. Chakula cha mwili kina muda wake.
Ndio.
Muda sahihi chakula cha mwili, muda sahihi chakula cha roho. Na ndio maana hata Mungu wakati wa uumbaji ameumba katika nyakati na nyakati. Lakini mwisho wa siku akasema nimfanye mtu kwa mfano wangu.
baada ya kupata chakula cha roho,
Akampatia msaidizi.
Sasa amekuja na mwana Simba hapa sasa.
Akaitwa nani? Nasikia Debora ana mimba, kweli sio kweli?
Mimba kapigwa na nani?
Mimi nimempa mimba.
Memba mimba. Basi hamna neno, leo atazaa. Sina hakika.
Umesikia? Mwana Simba anasema Debora leo anazaa na mtoto wa kike.
umesikia mambo Simba. Debora anazaa.
Umekubali kweli Debora akapewa mimba?
Zungumza hivyo kwa sababu anayejua mimba ni ya nani? Ni mama mwenye mimba. Baba hajui, ushafahamu?
Baba ndo mimi.
Sasa yeye kama anasema ni baba, washaanza kujitekenya yani.
Baba ndo mimi. Baba ndo mimi.
Manara yuko wapi?
Sawa.
Manara yuko wapi?
Hatujibu.
Kwanza Manara yuko wapi?
Manara yupo, yupo.
Yupo shuti la juzi.
Manara yupo. Nimpigie simu Manara.
Shuti la juzi.
Nimpigie simu.
Kasema hivi, haji uwanjani.
Nimpigie simu Manara. Nimpigie simu.
Kwa hali ile haji uwanjani.
Kwanza unaona?
Nimekwambia hivi, haji uwanjani kwa sababu gani?
Anaona? Anaona? Unaona? Nimpigie simu Manara.
Nimekwambia mpigie,
Ampigia simu Manara.
Manara mdogo wangu. Manara mdogo wangu mdogo.
yuko wapi Manara?
Anajua yuko wapi.
Yupo ndani na bebi wake, ashakwambia pressure, hawezi kufika Mbezi Beach.
Nani wapi? Nani wapi? Pressure ya nini? Hana pressure, hana pressure.
Ana pressure vipi? Shuti lile moja tu.
Usimsikilize huyu. Huyu sio shabiki lialia, huyu shabiki mpira kindakindake.
Ushafahamu? Sawa. Haya, hamna neno.
Mimi shabiki lialia, sio wewe.
Wewe lialia. Basi hamna neno. Tukutane hapa dakika 90 tutazungumza.
Oya. Mtani. Twende nani?
Twende inshallah.
Twende nani? Mimi napita VIP, kwa unapita wapi?
Hamna neno. Na mimi VIPB nakaa pale.
Twende huko, tunapita huku.
Mimi nataka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu.
Anifuate kama kweli VIP.
Akupata kama kweli VIP.
Hata hapo unapita.
VIP unapita huku bwana.
Hata hapo unapita shehe, unaingia.
Hapana, huku.
VIPB kote unapita.
VIP unapita huku bwana.
Sasa ngoja kuoneshe.
Baba VIP
Na mubashara kabisa kama unavyoweza kuona viwanja vya William Benjamin Mkapa.
wewe hatari leo hawatoki.
Hawatoki.
Mtani pole sana.
Lakini ulimpiga 5 msimu uliopita, msimu huu kajipanga.
Nakwambia naendeleza matukio. Matukio yanaendelea.
Kwa leo unampiga ngapi?
Leo goli 3.
3 tu.
Ndio maana hata Mungu alivyo ulimwengu 3.
Kumbe hujaenda CCM.
2.
Hujaenda CCM.
Basi zikizidi zazizikie huyo.